Jina naitwa Lilian Kato. Nimemaliza chuo mwezi wa 7 nikiwa nachukua kozi ya geomatics au upimaji kwa Kiswahili. Mimi nimepewa zawadi ya Total Station ambayo ni kifaa kinachotumika katika kazi za upimaji. Upimaji uko wa aina nyingi. Kuna upimaji wa viwanja, kuna upimaji kwa ajili ya kupata data za kutengeneza ramani, kuna upimaji kwa ajili ya kuweka point ambazo tunaweza kuzitumia kufanya kazi za barabarani. Kwa hiyo hiki kifaa kitanisaidia mimi kufanya kazi hizo zote. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu hiki kifaa nilichopata ni kama ajira. Naweza nikajiajiri mimi mwenyewe kwa kuanzisha kampuni yangu mwenyewe, kupata project zangu mwenyewe, nikafanya kazi na nikatoa products kama watu wengine wanavyofanya. Kwa hiyo sioni haja ya kusubiri kwamba serikali itoe ajira mpaka niende kuajiriwa. Naweza nikawa nimejiajiri mimi mwenyewe, na ninaahidi kwamba wanawake ambao wako hapa chuoni wanasoma hii kozi au wengine ambao wanategemea kuja chuoni, na washauri wasome hii kozi. Kwanza, kwa kipindi ambacho nimemaliza shule hadi nimefika hapa, hii kozi imenilipa sana. Nimeona mwenyewe kwamba nina faida na kitu nilichokisoma. Afu kitu cha pili ni kwamba wanawake wengi wanakataa hii kozi kwa sababu ya jua, kwamba kazi ni ngumu, unakaa juani, unafanya kazi ngumu, masaa ni mengi. Lakini kiprofessional mimi nilivyofanya haiko hivyo kabisa. Ukijua kazi unafanya kazi na inakulipa sawasawa na ulivyohangaika. Kwa hiyo nawashauri watu wengi waje kusoma hii kozi kwa sababu kwanza inalipa, alafu pili unakuwa proud kwa sababu ni wanawake wachache ambao wamefanya hiki kitu. Kwa niko proud na mimi mwenyewe na nawashukuru watu wote ambao wamechangia mpaka nifike hapa, kwa sababu ni kozi ambayo ilikuwa ni ngumu, sio uongo. Ni kozi ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini nimepigana mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimeweza kufikia situation kama hiyo na sio wakaka waliokuwepo darasani. Nimeweza kupita wanaume wote mpaka nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo nawashauri watu wote kwamba wakijaribu wataweza, hamna kinachoshindikana.
Amina, asante sana.